Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ANJELA pamoja na HARMONIZE, kutokana na kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja. HARMONIZE alikuwa ndo bosi wa ANJELA kipindi ANJELA alipokuwa katika lebo ya mziki ya Konde Music Worldwide, yani Konde Gang. Sasa kitu ambacho tumekuja kunotice ni kwamba ANJELA baada ya kujitoa, tunafahamu kwamba ANJELA alikuwa pale kwa takriban almost zaidi ya miaka 2 kama sikosei, lakini at the end of the day ni kwamba ANJELA akaja akaamua kutoka katika lebo hiyo, na kulikuwa kuna mambo mengi sana kipindi anataka kutoka. Watu wakawa wanasema kwamba anatakiwa alipe, ameambiwa alipe bilioni, wengine wakasema kwamba anatakiwa alipe milioni 800, wengine wakasema kwamba HARMONIZE mbona hajasema kwamba alipe chochote, lakini kuna voices zilivuja Chopa akiwa anaelezea hiyo issue kwamba anatakiwa ANJELA alipe ndo atoke, na hata kama akitoka bado kuna asilimia au percent ya mapato katika kazi ambazo amezifanya pale Konde Gang zinatakiwa zirudi kwenye ofisi ya Konde Gang. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kugundua kwamba HARMONIZE alikuja aliweka mambo wazi, akasema kwamba yeye ameruhusu ANJELA achukuliwe na msanii yoyote ule au management yoyote ile ambayo inaweza kaendeleza kipaji chake kwa pale yeye alipoishia. HARMONIZE alisema hivyo. Kwa hiyo alikunjua roho kwamba ANJELA ameondoka pale Konde Gang na anamtakia kila laheri, na mtu yoyote yule ambaye anaweza kumsaidia ANJELA basi afanye hivyo kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake. Umeona? HARMONIZE aliishia humo. Sasa basi, leo tumepata habari mpya kwamba ANJELA kumbe bwana alikuwa katika kifungo. Na kama unakumbuka vizuri hapo before ANJELA, kama unakumbuka kipindi kile ilivyoanza tu lile sakata la ANJELA kutaka kutoka Konde Gang, ni kwamba unakumbuka kabisa aliacha mpaka kuposti. Hakuposti huyu bidada kwa muda kama miezi 4 hivi. Umeona, kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa anaposti TikTok peke yake. Sasa huku Instagram alikuwa hajaposti takriban miezi 4, kitu ambacho bwana kilikuja kufanya watu wakaja wakaona huruma sana kiukweli kwa issue ambayo imemkuta. Lakini at the end of the day alivyokuja aliendaga mpaka BASATA kulalamika na nini, mwisho siku akarudishiwa platform zake YouTube, Audiomack na nini na nini vyote hivyo pamoja na Instagram account yake, tukaona anaendelea kuposti. Sasa hivi karibuni amefuta kila kitu na akaanza kupromote kazi yake mpya ambayo inaitwa Blessings by the way. Sasa leo tumepata hii habari mpya ambayo kwamba ANJELA alikuwa katika kifungo na ameeleza kwamba sasa hivi hapa ndio amemaliza hicho kifungo. Ameandika kwamba ANJELA amemaliza kutumikia kifungo cha siku 365. Siku 365 ni sawa na mwaka mmoja, sawa? Kwa hiyo ANJELA alikuwa na kifungo cha siku 365 au mwaka mzima. Imekuwaje? Kifungo gani? Ni vipi? Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Iko hivi, unaweza kusema kwamba hiki ni kifungo cha kiburudani baada ya aliyekuwa malkia pekee katika lebo ya Konde Gang ANJELA TZ leo kutimiza siku 365 bila kuachia ngoma yoyote tangu itoke Kioo, ambayo ndiyo jam ya mwisho kabisa rasmi kutoka kwake. Juni 1 mwaka 2022, kiwanda cha Bongo Flava kilipokea massive collab kutoka kwa ANJELA na HARMONIZE ambayo ilionyesha kwamba kesho iliyo bora zaidi kwa Bongo Flava na kwa ANJELA vile vile, ambaye tayari alifanya kazi hii kuwa chanzo rasmi cha kumuingizia kipato. Umeelewa? Yaani kazi ya mziki hapa tunazungumzia. Okay. Then ni nadra sana kwa wasanii kufanya hivyo, lakini inawezekana kuwa ni uamuzi binafsi au mkakati wa kipekee kwa msanii kuwapa hamu mashabiki ya kutaka mziki mpya. HARMONIZE ambaye ndiye bosi wake wa pale Konde Music Worldwide, ni kwamba mwishoni mwa mwaka 2022 alithibitisha kuondoka kwa ANJELA katika lebo hiyo, hali ambayo ilimfanya msanii huyo kwenda kuanza maisha mapya kama solo artist. Good news ni kwamba huo ni wakati wa blessings, yani baraka kutoka kwa ANJELA, ambapo ameamua kuachia track hiyo mpya baada ya kuwa katika kifungo hicho cha siku 365. Yani ANJELA alikaa kwa muda wa siku hizo 365, yani mwaka mzima bila kuachia kazi mpya. Na ye mwenyewe pia ANJELA ameelezea kwamba alikuwa anasumbuliwa na tatizo la miguu. Kwa hiyo hicho ndo kifungo ambacho kilikuwa kinamfanya ANJELA Ashindwe kuendelea kufanya kazi, lakini sasa hivi anaendelea vizuri na ndio maana ameamua kuendelea kuachia kazi huku anaendelea kufanya mambo mengine au utaratibu wa kuzidi kuimarisha afya yake kuhusiana na hiyo issue ya mguu ambayo imekuwa ikimsumbua kwa muda mrefu sana. So watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Watu wengi sana wanaonekana kwamba walimmiss. Kuna watu walihisi kama vile Anjella labda ameshakata tamaa na ameamua aachane na mziki labda na vitu vingine kama hivyo. So baada ya kuona kwamba amerudi na ameachia kazi na kazi inafanya vizuri by the way, bwana, ngoma ya Anjella hiyo ya Blessings bwana imepokelewa vizuri kweli kweli. Hii inaonyesha kabisa kwamba Watanzania walikuwa kweli wamemiss na wanamkubali na wanamsupport bado. Umeona? Kwa sababu hii ngoma bwana, jana nilikuambia kwamba ndani ya masaa 24 ilikuwa na views 117,000. Sawa? Sasa hivi hapa ina views almost 200,000 ikiwa imepanda. Jana ilikuwa iko namba 6 on trending, leo hii iko namba 4 on trending, na hii ni audio vision pekee. Yani ameachia audio vision ikiwa na lyrics na wala sio video. Sasa inawezekana kwamba akija akitoa official music video, kuna uwezekano Anjella akafanya vizuri zaidi, yani ngoma inaweza ikaenda zaidi. So ngoma inaitwa Blessings, yani Baraka, na sasa hivi iko namba 4 on trending huko YouTube. So anafanya vizuri na anapokea support kutoka kwa almost page nyingi sana huko Instagram. Yani huko Instagram bwana, ukipita hakuna mtu ambaye, yani hakuna ubaguzi. Hakuna ubaguzi kwamba labda hawa ni mashabiki wa Konde Gang, labda wamsupport tena Anjella kwa vile sio msanii wao. Hapana, mambo hayako hivyo. Ni kwamba watu wanamsupport Anjella kama kawaida na anazidi kufanya vizuri kwa hii ngoma ambayo imetoka tokea alivyotoka katika lebo ya Konde Music Worldwide, tokea alivyokuwa solo artist. So kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema kwamba alafu hapo kuna mtu amesema kwamba halafu, anaitwa Jean Robert amesema kwamba halafu hapo ingelikuwa ni WCB basi ungesikia matusi. Oh, mara Mondi ana roho mbaya, amekwisha vibaya. Yaani vijana bwana sijui inakuwaga vipi. Huyu amezungumzia kwamba iwapo kama Anjella angekuwa ametoka WCB, watu wangesema kwamba Mondi ana roho mbaya ndio maana ametoka. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana, mbona hata nyimbo mpya aliyoshirikishwa na Madini na inafanya na yenyewe pia inafanya vyema. Okay, kumbe Anjella kuna collab alishafanyaga before, baada tu ya kutoka alifanya collab. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu dada anafanya vizuri sana na ana kipaji, Mungu amembariki kwa hilo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni, amesema kwamba ngoma hii nimeisikiliza, ni ngoma kali, japokuwa amelalamika sana, lakini ngoma bado ni kali. Umeona? Haya, hiyo pia ni comment ya mdau. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu Anjella angeenda kuimba injili angefanya vizuri zaidi, achane na mambo ya muziki huu wa kidunia. Hiyo ni suggestion pia ya shabiki mwingine huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau, unazungumziaje hili? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.